Baada ya kuzuia msafara huu, wananchi wakiwa na mabango haya, nao wabunge wa jimbo la Kaliua na Ulyankulu Magdalena Sakaya na John Kadutu wakabainisha maeneo muhimu yanayohitaji umeme, huku mkuu wa wilaya ya Kaliua Abel Busalama akiunga mkono hoja hii.
Tuna kijiji cha jirani hapa, kijiji cha Tuombe Mungu. Pale kuna mashine ya alizeti ya kukamua mafuta haifanyi kazi kwa sababu haijai kupata umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kiukweli tunapenda sana kwamba ile lengo la REA limguse kila mtu, na imani kabisa kwamba ujio wako ni baraka, neema ya umeme itashuka kama mvua, kila mwananchi wa Kaliua awashe umeme.
Tuna kituo cha afya, tunazo zahanati, na mwaka huu Mheshimiwa Naibu Waziri, tumefungua shule za sekondari nyingi sana ndani ya jimbo letu. Yote maeneo haya tunaomba sana spidi iongezeke kupeleka umeme.
Tuna kitongoji cha kibiashara kinaitwa Mkuyuni. Ukifika pale ni kama umefika Mnange, kipo kushoto kwangu hapo kusini, hakina umeme. Yaani kama ni mtu anataka kufanya biashara ya umeme, sehemu ya kupeleka umeme ni pamoja na Mkuyuni, baada ya kuleta kwenye kijiji mama hapa Limbuli.
Naibu Waziri Subira akatoa maelekezo kwa TANESCO kufanya upembuzi haraka ili waweze kusambaza umeme kutokana na kijiji hiki kina watu wengi na ni kitovu cha biashara.
Hebu katazameni mtekeleze agizo la Mheshimiwa Waziri wa Nishati. REA ikifika ije kwenye vitongoji kujazilizia vingine vingine, lakini hapa Mnange, hebu TANESCO malizeni. Wateja wote hawa, mji wote huu mkubwa, biashara hii tunaikalia.
Hata hivyo, Naibu Waziri Mgalu alizindua umeme kwa watu binafsi na taasisi mbalimbali za umma wilayani Kaliua. Idi ni Dudu, Saro TV, Tabora.